وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه غر الميامين. فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم سلمنا ونجنا من النار يا رب العالمين. فقد قال الله في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وأيضا يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: غسل يوم الجمعة واجب على كل محتلم، au kama qala rasulu sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu, yule ambaye anafaa kushukuriwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ametukuka katika dhati yake Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula, wa qalilan min ibadi ash-shakur, japo ni wachache sana katika waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao kwamba wanasema alhamdulillah, qul alhamdulillah bal aktharuhum la ya'lamun, semeni alhamdulillah, lakini mjue kwamba watu wengi hawajui jambo hilo la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Swala na salamu zimwendee kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Prophet Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, khair khalqillah, mbora wa viumbe, nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na ali zake na maswahaba zake. Na usia nafsi yangu na kuhusia nafsi yenu juu ya swala nzima ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula. Ndugu Waislamu, hotuba yetu, unwani ya hotuba yetu ya leo, tutazungumzia fadhila ya swala ya Ijumaa, fadhila, ubora wa swala hii ya Ijumaa. Sisi ni Waislamu ambao dini yetu imejengwa juu ya anwani ya fadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha, hakika ukumbusho utawafaa wale ambao kwamba wana imani. Leo tutakumbushana maudhui ya fadhila ya salatul Jumaa ambayo watu wengi wamehafilika kwayo au wamefanya kupuuza kwa kutojua kwamba utukufu na umuhimu wa siku hii ya leo una hadhi gani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay', enyi mliamini, inapoadiwa, inaponadiwa ama inapoadhiniwa kwa ajili ya swala ya Ijumaa, fas'au ila dhikrillah, nendeni haraka kumtaja Allah. Lengo kubwa la kuja Ijumaa ni kumtaja Allah na kukumbuka adhamatillah subhanahu wa ta'ala. Wadharul bai', wacheni kuuza na kununua. Hilo jambo ni bora kwenu ikiwa kweli sisi Waislamu tunaamini. Fa idha qudiyat swala, swala hiyo ikiisha, swala hiyo Ijumaa, fantashiru fil ardh, tawanyikeni katika ardhi, Mtafuteni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu Waislamu, swalatul Jumaa imekuja aya ama sura kamili ikapewa suratul Jumaa ambayo yanazungumzia mambo kuhusiana na Ijumaa au ubora wa Ijumaa, ambayo imeanza: enyi mliamini, basi msimamishe swala na mshikamane na swala, hasa swala hii Ijumaa, ambayo watu wengi Waislamu hawakumbuki fadhila ambayo kwamba tuko ndani ya siku hii ya leo. Kwa hivyo biidhni Maula Subhanahu wa Ta'ala tutanukuu baadhi ya nukatu muhimu kuhusiana na swala ya Ijumaa. Ndiyo siku ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteulia ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam iwe ni siku yao ya kukutana ili kupata ukumbusho wa jumla. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala khairu yawmin talat fi shams yawm aljumaa, siku ambayo kwamba iliyo bora ambaye jua linachomoza ndani yake ni siku hii ya Ijumaa. Katika siku zote saba, siku ambayo kwamba iliyo bora ambayo jua kuchomoza ndani yake ni siku hii ya Ijumaa. Kuna nini ndani? Fihi khulika Adam, ndani ya siku hii ya Ijumaa ndiyo aliumbwa Nabiullah Adam alayhi salam. Wa fi udkhila aljanna, na siku hii ya leo ndiyo siku ambayo kwamba Adam aliingizwa katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi ukhrija minha, na siku hii ya leo Ijumaa ndio Nabiullah Adam baada ya kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala akatolewa janna. Wala taqumu saati illa yaumul jumaa, haitasimama kiyama, kiyama hakitasimama ila siku hii ya Ijumaa. Angalia shana ambayo kwamba iko ndani ya siku ya leo. Kuna mambo ambayo ya muhimu zaidi ya mambo matano ambayo itatokea ndani ya siku hii ya Ijumaa, na umma na binadamu wameghafilika na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wala taqumu saat illa fi yaum aljumaa, haitasimama kiyama isipokuwa siku hii ya Ijumaa. Rawahu Muslim, Abu Dawud wa Nasai wa Tirmidhi wa sahahu. Hadithi ya pili, wa an Abi Lubaba al-Badri radiyallahu anhu anna Rasul sallallahu alayhi wasallam qala sayyidul ayyami yawm aljumaa, siku ambayo ni bwana wa siku ni siku hii ya Ijumaa. Ina nini? Wa adhamu inda Allah, siku hii ni bora, ina utukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa adhamu inda Allah ta'ala, wa adhamu inda Allah ta'ala, na ukubwa wake mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Min yaum alfitri wa yaum aladha, siku ya Ijumaa ina ubora kuliko siku ya Eid al-Fitr na hata kuliko siku ya Eid al-Adha. Siku ya Ijumaa ina ubora kuliko hata siku ya Eid al-Fitr au Eid al-Adha. Ndugu Waislamu, angalieni utukufu na tafakarini utukufu wa siku hii ya leo ya yaumul Jumaa. Wa fi khamsun khilal, anasema Rasulu sallallahu alaihi wasallam, ndani ya siku hii kuna mambo matano. Khalaqa Allah azza wa jalla fi Adam alayhi salam, ndani yake siku hii ya leo Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba Adam alayhi salam. Wahbata Allah ta'ala fihi, siku hii ya leo ya Ijumaa ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala alimteremsha Adam kumleta katika ardhi. Wa fi tawaffa Allah ta'ala, siku ya Ijumaa ndiyo siku ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alimtawafu kifo chake ama alikufa Adam alayhi salam ndani ya siku ya leo. Wa fi saa, hii hadithi ya kwanza na ya pili bado zinatiliana nguvu katika yale ambayo kwamba yanapatikana ndani ya siku ya Ijumaa. Akasema wa fi sa'atun la yasalu al-'abdu fiha shay'an illa atahu Allah ta'ala iyyah ma lam yas'al Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia siku ya leo ya Ijumaa kuna saha, kuna lisali moja ambayo ikiwa mja itampata kama anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala jalla fi ula, anamuomba matatizo yake, anajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa dua, ila Allah subhanahu wa ta'ala atamjibu. Saatul ijaba ni lisali moja ambalo mja amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala kuomba masala yake, kuomba matatizo yake. Ni ofa ambayo kwamba tumepewa kila Jumaa, ila ta Allah ya mali masal haraman, maadamu hajauliza jambo la haramu. Wa fi taqumu saa, na ndani ya siku hii kutasimama kiyama. Wa fi taqumu saa, siku ya kiyama itakuwa siku ya Ijumaa, ila haijulikani itakuwa Ijumaa ya mwezi gani. Hatujui ni leo, hatujui ni Ijumaa ijayo. Allah subhanahu wa ta'ala amelificha. Inna sa'atun atiyatu akadu fiha litujza kullu nafsin bima tas'a, hakika kiyama Allah subhanahu wa ta'ala kinakuja, lakini amekificha ili kumlipa kila mja amali yake. Kwa hivyo siku ya Ijumaa ambayo tuko ndani yake ni siku ambayo kiyama kitasimama, yaumal mahshar, yaumal mahshar wal nadama, siku ya kufufuliwa na siku ya majuto. Kila mtu atalipwa lake, kila mtu atalipwa amali yake. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, yule ambaye kwamba aliyefanya jema kiasi cha mdudu chunga atalipata, yule aliyefanya uovu kiasi cha mdudu chunga atalipata. Siku nzito sana. Anatuambia Rasuli sallallahu alaihi wasallam, ma min malakin mukarrabin wala samaa wala ardhi wala riyaha wala jibala wala bahra illa hunna yushfikna. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia ma min malakin mukarrabin, hamna malaika katika malaika watukufu au majabali au upepo au ardhi, kila kitu vinakuwa na hofu ikiingia siku ya Ijumaa. Majabali yanakuwa na hofu, milima watu, kila kitu kinakuwa na hofu isipokuwa aljini wal insi, isipokuwa mwanadamu peke yake ndiye ashtuki na Ijumaa. Hashtuki usiku wa kuamkia Ijumaa, kwa sababu yeye ni mtu ambaye kwamba matumaini yake makubwa ni dunia. Wa mal hayatu dunya illa qalil, haikuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe ndogo sana zenye kupita. Anasema ndani ya siku hii kuna dua. Qala Rasulu sallallahu alaihi wasallam, siku ya Ijumaa ni siku ya kuomba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema inna fil jum'ati sa'ata la yuwafiqu 'inda muslim yas'alu Allah azza wa jalla fi khair illa atahu iyyahu wa hiya ba'da al-'asr. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba ndani ya siku hii kuna lisali moja ambayo kwamba mja akiliafika akalipata akadiriki lisali moja hilo, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamuitikia katika dua lake. Na Mtume sallam akasema kwamba tunatarajia ni yale masaa ya mwisho baada ya asr, leo baada ya asr. Na kuna ikhtilafu baina ulama, kuna wale ambao wanasema ni kuanzia asubuhi mpaka imamu kupanda katika mimbar. Kuna wale ambao kwamba wanasema ni pale hotuba inapoanza na ile jalsa ya katikati baina ya hotuba mbili, pale kuna wakati wa kuomba dua. Yote imeletwa hivyo ili kila mtu ataharas iltamisuha, ili tuitafute wakati wowote. Lakini alqaulu raji' inda kathir min alulama, kauli ambayo kwamba ni tegemezi katika wengi katika maulama ni baada salatu al-asr, ile saatu al-akhira kabla ya kufika magharibi. Kwa hivyo ndugu Waislamu, ni nyakati ambazo nafaa tutahari kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kujikurubisha, angawa Yetu Allah Subhanahu wa Ta'ala atuondolee na tupunguze kwa ajili ya kuwafiki ile wakati ambao tunaweza kujibiwa dua zetu. Istihbabu kathrat salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Jambo lingine, siku ya Ijumaa ni bora sana tuzidishe kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku hii ya leo ni siku ambayo kwamba muumini, ndugu Muislamu, anafaa ajitahidi sana, nafaa mimi na wewe tujitahidi sana juu ya kumswalia mbora wa viumbe nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia lailatul jum'a wa yaumaha, ni bora tujitahidi usiku wa kuamkia Ijumaa, Alhamisi jioni yake na mchana wa leo tujitahidi sana kumswalia nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fa an Aus ibn Aus radhiyallahu anhu qala, hadithi kutoka kwa Aus ibn Aus anasema kwamba qala Rasulu sallallahu alaihi wasallam, alisema nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, min afdal ayyamikum yaumul jumaa, katika siku ambayo kwamba ni bora kwenu nyinyi Waislamu, sisi Waislamu, ni siku ya Ijumaa. Akasema fihi khulika Adam. Bado hizi hadithi zina ajid, zinajirudia kwa kutia nguvu kwamba tujue utukufu wa siku ya leo. Fihi khulika Adam wa fi kubudha wa fi nafkha, maana ni ile ile moja. Wa fi sufra faktharu alayya min as-salah, zidisheni sana kumswalia, zidisheni sana kumswalia nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rasulu sallallahu alaihi wasallam anatuambia, Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu anasema kwamba, anasema Rasulu sallam, ainama kuntum fasallu alayya fa inna salatakum tablighuni haythuma kuntum, mahali popote mtakapokuwa mswalieni nabii wenu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, fa inna taslimakum, hakika salamu zenu, tablighuni, zinamfikia nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mahali popote utakapokuwa. Angalia utukufu wa Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Fa ainama kuntum fasallu alayya, mahali popote mtakapokuwa, si choo peke yake, sehemu chafu peke yake, lakini mahali popote mswalie bwana wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ukimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, madhambi yako Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe, mambo yake yatakuwa ni yako sahali kwa ajili ya fadhila za salata ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Hadithi nyingine Rasulu sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba ma minkum, yoyote katika Uislamu ambao kwamba atakayeniswalia, Allah subhanahu wa ta'ala ananiletea salamu zake, ananiletea salamu zake, hata yarudda alayya ruhi, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala ananirudishia roho yangu, napata kumjibu yule ambao kwamba salamu zake. Au wa fi riwaya, ama katika mapokezi mengine anasema Rasulu sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala amemwekea malaika almuwakkala bisalam, yule ambao kwamba anamletea majina ya kila mtu ambao kwamba anayemtolea salam nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Baada ya Rasulu sallama kusema kwamba yeye anahudhurisha salamu zake, akaulizwa Rasul sallallahu alaihi wasallam, vipi salamu zinakufikia ya khairi khalqillah, wakad arimta, utakuwa umeoza. Mtume sallallahu alaihi wasallam faqal inna Allah azza wa jalla harrama ala al-ardi an takula ajsad al-anbiya, Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha ardhi kula mili za mtume Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaoza. La tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'u inda rabbihim yurzakun, msihesabu wale ambao kwamba wamekufa kwa njia ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wamekufa, bali wako hai mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa Wanapata riziki yao. Je, ikiwa watu wote ni hivyo, vipi daraja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa hivyo kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Ijumaa ni bora, na kila mtu angalau kwa uchache amswalia mara 100, kwa uchache amswalia mara 1000, amswalie kila wakati, na kile unapomswalia ndiyo matatizo yako na yangu yanapungua kwa ajili ya utukufu wa swala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rawahu al-khamsa illa Tirmidhi. Hadithi hii imepokelewa na wapokezi wa hadithi watano isipokuwa alimamu Tirmidhi ndiye hakuipokea. Istihbabu qiraati suratul Kahf, katika siku hii ya leo ni bora kusoma suratul Kahfi. Suratul Kahfi ni bora kuisoma kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qara suratul Kahfi yawm aljumaa Allah lahu nura ma baina aljum'atayn, rawahu an-Nasa'i wal Baihaqi wal Hakim. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa khaswaisi za Ijumaa ni bora kusoma Suratul Kahfi. Ni sura ambayo kwamba ishtamala fihi, ambayo imekusanya ndani yake mambo mengi. Kuna visa zaidi ya vitatu ambavyo vimetajwa ndani ya sura ile. Kwa hivyo ni bora angaa kusoma kwa uchache, angaa aya 10 za kwanza ama aya 10 za mwisho, na ikiwezekana soma yote kwa jumla. Kwa hivyo fadhila yake ni nini? Allah subhanahu wa ta'ala atamwangazia nuru yake huyu aliyesoma kuanzia Ijumaa hii mpaka Ijumaa itakapokuja. Sote tunataka mwanga, sote tunataka nuru kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tusikhafifie sana katika kusoma Qur'an, hasa ikifika Ijumaa, kuanzia baada ya salati al-maghrib na kuanzia salati al-maghrib siku ya Alhamisi ni wakati wa kusoma sura Kahfi mpaka jioni kabla al-maghrib. Ni bora sana kujipinda katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nukta nyingine ni al-ghusl, kuoga siku ya Ijumaa. Wa inda Tabarani fi al-Awsat wal-Kabir bi sanad rijal thiqat an Abi Hurairah radhiyallahu anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala fi jum'atin min al-jum' ya ma'shar al-muslimin hadha yawm ja'alahu Allah lakum 'idan faghsilu wa alaykum bisiwak. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kutoa hotuba yake ama hotuba yake katika Ijumaa mbalimbali, akaambia: enyi Waislamu, enyi kongamano la Waislamu, hii ni siku yenu kubwa na hii ni siku yenu, ni Idi yenu, basi muoge na mpige mswaki na mjitie manukato. Kwa hivyo ni siku ya kujipamba, kujitia manukato, kuonekana msafi, kwenda kukutana na jumuiya ya Waislamu kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula. Atabkir fil jumaa, ni bora siku ya Ijumaa kuja mapema. Ni bora siku ya Ijumaa Waislamu wajue kwamba kesho ni Ijumaa, na nifanye maandalizi yake mapema nipate kuingia katika swalati Ijumaa. Ni siku ya Kiyama, hatujui kama kesho labda tutavuka, huenda iwe ni siku yangu ya mwisho. Kwa hivyo unafanya istidadi kamila liajili Jumaa, unafanya maandalizi ya kutosha kwa ajili ya siku ya Ijumaa. Lakini malasaf shadid, Waislamu wanachelewa sana kuja katika swalatu Ijumaa, ambao hatujui ama tumeghafilika na fadhila ambazo kwamba zinapatikana katika kuja mapema, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema: man ikhtasa yawm al-jum'a al-janaba thumma raya fakannama qarraba badana wa man raa fi sa'ati thaniya fakannama qarraba baqara. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba yeyote ambaye kwamba atakuwa katika ndoa yake na akaoga jasho lake la janaba, kisha akaja mapema siku ya Ijumaa, akaamkia mapema kwa ajili ya swala ya Ijumaa, yule ambaye kwamba atakayekuja mapema sana saa ya kwanza, yeye atakuwa anaandikiwa ametoa swala kiangamia. Yule atakayekuja katika saa ya pili ataandikiwa swala ya kutoa ng'ombe. Yule ambaye kwamba atakayekuja saa ya tatu ataandikiwa ametoa kapshi, mbuzi ama kondoo. Yule ambaye kwamba atakayekuja saa nne ama wakati kama saa ya nne, basi yeye ataandikiwa kana kwamba ametoa kuku.
Na yule ambaye kwamba atakayekuja mwisho ataandikiwa kama ametoa sadaka ya yai. Watu wengi wanapata sadaka za yai na wengine hata kukosa. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa idha kharaja al-imam hadarat al-malaikatu yasma'una dhikra, anapoingia imam ama hutuba inapoanza, malaika wote ambao kwamba walikuwa wanachukua data wanakunja madaftari yao, wanakaa chini kusikiza hutuba. Wengi wanakuja kwa kuchelewa, hata sadaka moja hawakutoa, kwa sababu fadhila kama hizi tunazizembea ndio ambao kwamba zitatutia katika mizani ya hasanati yetu, zitatufanya amali yetu iende juu kwa ajili ya tabkir fi yaumi aljumaa, kwa ajili ya kuja swala ya Ijumaa. Na kuna baadhi ya mambo kama vile vile kutokea wakati wa Ijumaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba idha su'ida al-khatib ala al-minbar fala yatakallam ahadukum wa man yatakallam faqad lagha wa man lagha fala jum'ata la. Rasulu sallallahu alaihi wasallam anatuambia khatibu wa Ijumaa anapopanda katika mimbar usiongee mmoja wenu, wa man yatakallam, yule ambao kwamba atakayeongea faqad lagha, atakuwa amepoteza. Wa man lagha fala jum'ata lahu, yule ambao kwamba anayecheza hana Ijumaa. Angalia hata salamu siku hii ya leo Ijumaa, mwenzetu akatoka nyuma akatutolea salamu zote, ni haramu, ni makosa kujibu salamu. Ima akikuwekea mkono unaweka mkono wake kwa kunyamaza. Lakini angalia watu wanaingia Ijumaa, Ijumaa inaendelea, watu mpata wengine wana chat, Ijumaa imeanza, badala ya kusikiza khatib muda anasoma Qur'an, Ijumaa inaendelea, mtu analeta tasbihat. Wallahi wallahi alazim, unapoteza ajili ya Ijumaa. Ndugu Islam, hili ni jambo kwamba lazima tuambizane. Swala Ijumaa inapofika, anaongea aongee vipi? Bora ni khatibu, msikize, kwa sababu kwa kulinda Ijumaa yako, kwa sababu ukikosa Ijumaa utakuwa umekosa, umekuja Ijumaa lakini hujaandikiwa thawabu za Ijumaa. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba waman lagha fala jum'ata lahu, yule ambaye kwamba atakayecheza ama akaleta upuzi wakati wa salatu Ijumaa atakuwa amepoteza. Na tuelewe ndugu Waislamu, siku hii Ijumaa hutuba mbili hizi zinachukua nafasi ya salatu dhuhuri. Raka mbili za kwanza ni sawa ni hizi hutuba mbili, na raka mbili za mwisho ndio dhuhuri. Vipi wale ambao kwamba wanakuja wamekosa hutuba ya kwanza, wamekosa hutuba ya pili, wanaingia katika swala yenyewe direct. Hiyo ni kukosa fadhila. Ndugu Waislamu, tufanye bidii na hima sana kutukuza siku ya Ijumaa kama wazee wetu walivyokuwa wanatoka mapema na wanajisatiti na wanakaa mbele kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanapata nafasi ya kusoma Qur'an, wanapata nafasi ya kusoma surati Kahf, wanapata nafasi ya kuleta adhkar, wanapata nafasi ya kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini angalia, mtu amekuja mapema, amekuja late, vile vile anasema hutuba zao ni ndefu mno, ukienda mapema utasinzia. Wallahi, hii ni kutojua fadhila ambazo kwamba ziko katika siku ya leo. Man taraka aljumat mimma tajibu alayhi, yule ambaye kwamba anaacha salatu aljumaa maksudi tu, yule ambaye kwamba anaacha salatu aljumaa bila udhuru wa kisheria atakuwa ameingia katika kabair, atakuwa ameingia katika kabair, madhambi makubwa, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumalizia hotuba yetu, anasema kwamba la yantahanna aqwaman an wadahum aljum'at au liyahtamanna Allah ala qulubihim thumma liyakuna min alghafilin, watu hawataacha kupuuza swala za Ijumaa au wanaenda Ijumaa wanayotaka, basi Allah subhanahu wa ta'ala atawapatia katika mioyo zao, watakuwa na kutu, watakuwa na ghafla, watakuwa wameghafilika, na siku ya kiyama watakuwa katika hasara mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah.
Alhamdulillah, alhamdulillah ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiki wa imtinanihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'dhiman li shani wa ashhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluhu da'i ila ridwan sallallahu ala alihi wa ashabihi wa tasallim taslima kathira. Amma ba'd, fa ya ibadallah ittaqullahu ta'ala wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu fadhkuru ni'matallah tamassaku bikitabillahi rabbikum fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa akhtaru min albid'a wal muhdathat fa inna sharral umuri muhdathatuha wa kullu bid'atin dalalah. Ilzamu jama'atul muslimina fa inna yadullah ma'al muslimin wa man shadda anhum shadda fi an-nar. Thumma i'lamu anna Allah subhanahu wa ta'ala amarakum bi amri bada fi binafsi faqala Allah ta'ala inna Allah malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamid Majid. Wa Allahumma ala al-arba'ati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati as-sahabati wa an tabi'in tabi tabi'in ridwan Allah ta'ala alayhim ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhil ash-shirki wal mushrikin wa damir a'da'aka din. Allahumma ansur juyush al-muslimin fi masharik al-ard wa magharibaha wa ghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azim al-jalil wadhkurukum washkuruhu ala ni'mati yazidkum wa dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.